kwa siku kadhaa, tumeishusha mpaka kufika 500. Sasa kwanza tunaondoa sumu iliyokuwa ndani ya mwili ili mwili usiendelee kupata bakteria wataendelea kuozesha mwili. Lakini pili, tunaongeza kinga kwa kutumia 4A9. Kinga za mwili ziwe imara, ziweze kudhibiti adui au kinachoingia katika mwili au kufanya mwili usiendelee kuharibika. Lakini chai tunatumia kusafisha damu na kukausha. Ndio njia zilizotumika kumfanya mama yetu huyu au bi mkubwa huyu kuwa vizuri. Sasa njia ya kwanza kutibu sukari ni kuondoa sukari kwenye damu. Hii sio njia, hii ni mbinu ya kumfanya mgonjwa wa sukari awe muumini wako katika safari ya maisha yake yote. Na mbaya zaidi, ukiona unaanza kutumia sindano, maana yake unakwenda kuua figo. Anayetumia sindano haijui. Kwa hiyo kutibu sukari kwa mara ya kwanza ni kupunguza kiwango cha sukari. Huko sio kutibu sukari, ni kuiondoa sukari iliyokuwa ndani ya damu, kipimo kionekane sukari iko sawa. Huko sio kutibu sukari. Kwa uelewa wangu, nazungumzia uelewa wa T.R Msigwa, sizungumzie kitu kingine. Lakini namba ya pili, kutibu sukari ni kuimarisha mfumo wa kinga za mwili, kwa sababu sukari inashusha kinga za mwili. Kuimarisha mfumo wa kinga ili uondokane na ganzi, ili uondokane na ukosefu wa kinga, uondokane na miguu kuwaka moto, ili mwili wako uwe madhubuti na damu iendelee kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo moja ya kutibu mtu wa sukari ni kuongeza mfumo wa kinga kuwa madhubuti, damu kuwa nyepesi, ili kila kitu kiende vizuri zaidi. Hii ni njia ya pili ya kutibu sukari. Kwa hiyo lazima utumie 4A9 kwa muda mrefu kwa sababu inaongeza kinga. Kutibu sukari, kwa maana ya kutibu sukari inaweza ikachukua muda mfupi au ikachukua muda mrefu, ni kuimarisha au kurejesha madini yaliyopotea kwenye kongosho, kulirejesha katika uhai wake ili liweze kufanya kazi kama zamani. Nisikilize, kanijia mtu mmoja leo na nitahukumiwa kwa hili, sio mbaya, kwa sababu naamini niko sawa. Mimi imani yangu, kama mwingine ni Mkristo, mwingine ni Muislamu, mwingine anaamini kitu kingine, mwingine ana mahaba ya kitu kingine, mwingine anapenda kitu kingine. Mimi mtazamo wangu, wasomi wengi barani Afrika ni kikwazo kwa maendeleo ya Afrika. Hii ni imani yangu na mtazamo wangu, kwa sababu moja tu, huamini yeye alivyofeli. Mtu mmoja akanijia leo, ndio maana naizungumza hii, akaniambia, T.R Msigwa, kweli kuna kupona? Nikamwambia sasa swali la kipuuzi, kwa sababu mtazamo wako unasema haiwezekani. Kwa hiyo kufeli kwako wewe maana yake tusiendelee kuzalisha wasomi wengine, kwa sababu wewe umefeli. Kwa kuwa umefeli wewe na mwingine kafeli. Na hili ndio tatizo la wasomi wa Tanzania. Alivyokuwa yeye hawezi na anataka mtu mwingine asiwezi, kwa sababu ya ubinafsi na upeo finyu. Sasa kama mtanihukumu kwa hili, hamna neno, nitengenezeni natengeneza, lakini huu ni mtazamo wangu na ni imani yangu, kwa sababu mtu ambaye mimi nilikutana naye ni profesa mmoja kutoka Morogoro. Aliniambia, kwa kiwango hichi unachotuambia, tunachotakiwa kutaka kuthibitisha, sio kubisha. Kwa sababu mtu mwenye akili timamu, kwa kuwa wewe umeshindwa, usemi haiwezekani. Ukiona mtu anasema haiwezekani, maana yake uwezo wake ni mdogo. Unatakiwa kudhihirishiwa au kufundishwa uone inawezekanaje wakati wewe umekosa kuelewa au kufanikiwa.